TV Updates.
Tatizo la uhaba wa vyombo vya usafirishaji mizigo katika Ziwa Victoria linazidi kutatuliwa baada ya serikali ya Tanzania kurejesha meli ya MV Umoja katika mzunguko wa biashara. Haya yamebainishwa na kaimu balozi wa Tanzania nchini Uganda, Lucas Mayanga, baada ya meli ya MV Umoja kufanya safari yake ya kwanza tangu serikali kuwekeza kiasi cha takriban shilingi bilioni 19.5 kwa kuifanyia ukarabati mkubwa kutokana na uchakavu na kuchoka kwa mitambo yake iliyoilazimu kusimama kwa muda mrefu tangu mwishoni mwa mwaka 2019.
Kwa kweli leo tumefarijika kupata wageni MSCL kwa ajili ya kuleta kufanya majaribio ya meli ya MV Umoja. Ni hatua nzuri na nipongeze serikali kwa kweli kwa hii hatua.
Hali ilikuwaje huku Uganda kwa ujumla?
Kimsingi hali haikuwa nzuri sana kibiashara kwa sababu baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wameshaanza kufikiria kutumia bandari ya Mombasa kwa ajili ya kupeleka mizigo Kampala na kupeleka hizo nchi zingine za South Sudan. Lakini hata wafanyabiashara wa kawaida sasa wanaotumia njia ya barabara kimsingi walikuwa wanatumia muda mrefu sana. Muda lakini na gharama. Kwa mfano kwa mtu anayetumia lori akifika Mtukula, kufika tu Mtukula mpaka Kampala anaweza kutumia masaa 8-9, wakati ni kipande cha kilomita 200 kama 13 hivi.
Anselm Namala ni mkuu wa idara ya masoko na uhusiano. Hapa anamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa MSCL ndugu Eric Benedict Hamis.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi shupavu haswa wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha ukarabati mkubwa wa meli ya MV Umoja, ukarabati ambao umegharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 19.5. Ni kwa ukarabati huo umetufanya leo tuko hapa jijini Kampala na tumekuja kumweleza yeye kama mwenyeji wetu huku na kuieleza jumuiya ya biashara kwamba chombo cha MV Umoja kipo tayari kabisa kuihudumia jamii ya biashara ya watu wa Uganda kwa usafiri wa maji kati ya bandari ya Mwanza na bandari ya Port Bell. Chombo hiki kina uwezo wa kuchukua tani 1200 za mzigo ambazo ni sawasawa na mabehewa 22.
Hakika Waswahili wanasema hayawi hayawi yamekuwa. Ilikuwa ni Oktoba 2 ambapo meli hii ilitia nanga kwa mara ya kwanza nchini Uganda baada ya kutokuwepo kwenye mzunguko kwa takriban miaka 4 na ushee hivi. Wafanya biashara jijini hapa na baadhi ya Watanzania waishio nchini Uganda hawakuamini kwa kuambiwa ama kupewa taarifa tu bila ya wao kufika bandarini Port Bell na kujionea wenyewe. Lakini pia haikuwa rahisi abadan kwa vyombo vya habari nao kukaa tu na kusubiri kuletewa taarifa. Badala yake walifuata meli ilipo ili kupata habari za uhakika na kuhabarisha umma. Siku ya pili ya Oktoba 3, timu ya masoko na uhusiano ikishirikiana na baadhi ya wajumbe wa management ya MSCL ikaona ni busara kupita huku na kule kuongea na wadau. Mmoja ya wadau wa shirika ni shirika la reli nchini Uganda, URC, kwa maana ya Uganda Railway Corporation, ambalo ndilo lenye dhamana ya miundombinu kwa maana ya bandari na meli, lakini pia ndio wahusika wakuu wa shughuli za usafirishaji kwa njia ya maji nchini Uganda. Kiguna njia hadi ofisi zao katikati ya jiji la Kampala. Tunakutana na mkuu wa operesheni ndugu Steven Wakasenza pamoja na timu yake kujadili namna nzuri ya uhusiano na biashara kwa ujumla. Sambamba na URC tunakutana na mtendaji mkuu jumuiya ya wasafirishaji mizigo nchini Uganda USC, Uganda Shippers Council, ndugu Alex Mbonye akipata staftahi katika moja ya mgahawa mkubwa nchini hapa. Tunaingia na kukutana naye kwa mazungumzo. Wakati hayo yakiendelea, ndani ya meli ya MV Umoja shughuli za upakiaji mizigo unaendelea tayari kwa kurejea nchini Tanzania. Yote kwa yote, mtazamaji, shukran kwa mamlaka ya bandari na uwakilishi wake chini ya Bilona Stanford na Watanzania waliojitokeza kwa mapokezi na kuiongoza timu hii muda wote tukiwa hapa nchini Uganda. Edmond Rutajama, Meli TV, Port Bell, Uganda.